Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Bwana mtaniwia radhi kama video hii haionyeshi vizuri. Nipo store kwa kuhifadhia vitu vyangu vya kazi inshallah. Bwana, huu mnauona, huu ni mti ambao ulianguka wenyewe pasina mtu kuukata. Yaani wewe umeukuta umening'inia, bado haujamalizikia au umemalizikia ukaanguka kabisa chini. Kwa hiyo zumuni la dawa zetu hizi tunazokwenda kuziandaa siku ya leo, kuna watu wameniomba, tunataka mivuto isiyokuwa na madhara katika, nasema yani walizungumzia vizuri, kwa hiyo nikawaelewa kwamba haitakiwi mtu ajue kwamba umemtilia chochote hata akienda kwa mtabibu mwingine. Kwa hiyo dawa hizi hapa hatutumii kitu kingine tofauti na vitu ambavyo ni vya kawaida sana, lakini dawa hii ina majibu makali. Hii naiandaa peke yangu kwa watu ambao wanakuwa na uvivu wa kuitengeneza, basi nawaandalia mwenyewe inshallah. Huu ni mti ambao ulianguka wenyewe. Huu umeanguka pasina kukatwa na mtu yeyote, haujakatwa huu mti, umetembea tu barabarani ukakutana na wowote ule, wewe chukua tu, kutana nao barabarani, umeanguka au umening'inia katika mti. Ukiwa unatembea umalizie, chukua tawi hilo, hujalikata wewe, hata kama ni likavu, wewe lichukue tu inshallah. Hii ni dawa yetu kwa ajili ya kuwalegeza wale wanaume wavivu kuwasikiliza wake zao, na wale wanawake ambao ni wabishi kuwasikiliza wanaume wao. Kwa hiyo utaandaa mti huu wa aina yoyote ile. Basi baada ya kuandaa mti wako huo, tunarudi upande wa pili. Hili ni toto la ndizi. Hakuna mtu ambaye hafahamu au ajui toto la ndizi ni kitu gani. Kwa hiyo hili ni toto la ndizi. Mkungu wa ndizi unapotoa ndizi, ndizi zinapokuwa lazima hichi kinakuwa kinachomoza chini yake. Kwa hiyo hili sisi tunaita toto la ndizi. Hii ni toto la ndizi. Nadhani mnaliona vizuri. Hili ni toto la ndizi. Utaandaa na toto lako la ndizi likiwa lizima vile vile, kata kwa manuizi. Manuizi yake yako namna hii, kama ulivyoinama wewe mtoto wa ndizi, na kutuma au na kuomba na kwenda kukuagiza nikamuinamishe mtu ili aweze kunisikiliza mimi, hata kama alipewa mauchawi kutokunisikiliza na wanawake wengine, basi dawa hii ikamrudishe katika hali yake. Kwa hiyo utaandaa toto la ndizi. Kwa hiyo baada ya kuandaa toto lako la ndizi, utakuja katika hatua ya tatu, utaandaa mkaa wako. Mkaa huu ni mkaa ambao umezima wenyewe bila kuzimwa na mtu yeyote. Utaandaa mkaa huu ambao ulizimwa, hapana, ulizima wenyewe pasina kuzimwa na mtu, wala au kufukia kwa majivu, au kuuzima wewe. Na maana huu ulizimika wenyewe baada ya wewe kuuwasha. Usichukue mkaa wa barabarani, hapa watu tutashindwa kutofauti, kwa sababu kuna somo nilishalitoa kuokota ule mkaa ambao umeukuta njiani, ule una kazi kubwa sana. Kwa hiyo jambo la kufanya, utachukua mkaa huu ambao ulizima wenyewe. Basi tunakwenda katika hatua namba 4. Hatua namba 4 hii au hichi ni chungu. Kwa hiyo kuna watu wataniuliza chungu ni kitu gani? Mimi naipenda nchi yangu kwa sababu ni nchi iliyojaliwa maswali. Kwa hiyo hichi ni chungu, utaandaa chungu chako. Chungu hichi kisiwe kile ambacho unatumiaga kupikia. Utaandaa chungu chako special special kwa ajili ya kupikiaga madawa au kwa ajili ya kujitibia, kwa sababu kuna talasimu za kuoga katika chungu. Kwa hiyo kitakuwa kizuri kama utaandaa chungu chako ambacho ni kipya kwa ajili ya tiba tu au kufanyia mambo ya manuizi peke yake. Kwa hiyo ukishaandaa chungu hichi, tunakwenda moja kwa moja kwenye pointi, nitaelezea hapa hapa nikiwa katika chungu hichi. Lakini kwanza ni waombeni na kuwataka radhi. Jamani, hakuna mtu asiyojua mti wa kifaurongo au wengine wanauitaga kifauongo. Kwa hiyo hakuna mtu asiyojua lile jani. Jani lenyewe ni lile ambalo ukiligusa linakuwa linasinyaa. Nadhani mnaona chungu changu.
Kwa hiyo nadhani mnaona chungu changu. Mnaona chungu changu. Umeshaandaa chungu chako. Kwa hiyo ukishatafuta na ule mti au jani utaung'oa wote. Kuna namna pia ya kuung'oa. Basi nenda sehemu husika mahali kifaurongo au kifauongo kilipoota. Jambo utakalolifanya, nenda na mchele wako pale na siliva ya shilingi 500. Nenda pale, piga magoti, zungumza kwa hisia, kwa nia. Na kung'oa wewe jani, na kung'oa wewe mti. Viumbe mlioko hapa mnaomiliki mti huu, mliopewa usimamizi kwenye mti huu, basi ninawaombeni. Ninauchukua moja kwa moja, nawaombeni. Mimi sadaka yangu ni hii hapa. Mwaga ule mchele kabla hujang'oa, tupa ile silver kabla hujang'oa mti ule. Hakikisha jambo hili utalifanya asubuhi ama jioni magharibi. Kwa hiyo ukishamaliza mambo haya, tumekwisha kuandaa na ule mti wetu. Baada ya kuandaa chungu chetu hichi, na pia ulikwisha kuandaa mti wetu ambao tuliukuta umeanguka wenyewe, na pia tulishaandaa mkaa wetu, mkaa uliokuwa umezimika wenyewe. Basi moja kwa moja niwapeleke katika pointi. Maandalizi. Umeshaandaa chungu chako, kifahorongo, mkaa uliokwisha kuzima wenyewe, mti wako uliokwisha kuanguka, na nganana yetu ile tusiisahau. Wachaga wamenifundisha bwana, wameniambia hii jina kubwa ukitaka kuipata ita sema ni nganana. Hii hapa, hii ndio toto la ndizi, Wachaga wameniambia tuite nganana. Basi ili tuokoe muda, ndugu zangu, msisahau kusubscribe channel hii ili nisiwapite kwa chochote. Bwana, mvuto huu au limbwata hili linamkula mtu taratibu, wala hataonekana, lina majibu ya haraka. Nikisema taratibu, ina maana hakuna dalili yoyote mtu atajua kwamba huyu mtu kafungwa au namna gani. Atabadilika polepole pasi na wewe ambaye hutaki mtu agundue ulichomfanyia mwenzako. Utakachokifanya, chukua majani yako, chukua toto la ndizi, katakata vizuri, tia katika nyungu. Lakini naomba ukatekate kwanza, alafu uweke chini. Vyote kwa ujumla, andaa majani yako kadhaa, utachuma hata kuna kuwaga na haya majani haya. Kwa hiyo kama ni mti huu au ukiona majani yako yoyote yale, chuma kiasi kidogo kama mkono mmoja, kisha weka chini. Chukua nganana ikate, au toto la ndizi kata, weka chini. Baada ya kuitia chini, chukua ule mkaa wako usage vizuri, pia utauweka pembeni. Utachukua kifaurongo chako au kifauongo, lile jani ambalo ukiligusa linasinyaa. Ule mti una maajabu mazito sana, siwezi kuuelezea kwa sasa hivi, nitakuja kuufafanua kwenye mashughuli mengine inshallah. Utakachokifanya, tafuta mtoto mdogo, mtoto ambaye ukimpata mtoto ambaye haongei lakini kamekuwa kuwa kana uwezo, ukamwambia hebu chukua dawa hizi tia katika chungu huku, yule mtoto awe anachukua huku anaitika tu, hata kama hajui kuongea. Aidha kama anajua kuongea utamruhusu aongee. Kwa hiyo achukue dawa zako zote ulizoandaa ulizokatakata chini, atie katika nyungu huku unanuia, E Mwenyezi Mungu, mtoto huyu hajaongea bado, sio kwa kupenda, bali muda wake bado. Basi kwa yoyote atakayekwenda kutumia dawa hii, naomba asiwahi kuzungumza baya, kumsikiliza yoyote mbaya, na awe msema kweli katika maisha yake kama mtoto mdogo anavyosema ukweli. Tia katika chungu, utanishukuru. Kwa hiyo ukishaweka katika chungu kifaurongo chako, majani yako ya mti wako tuliokuta umeanguka wenyewe au umekwanyuka wenyewe tawi, tia mle, chukua na toto la ndizi, changanya pale. Mtoto ndo afanye kazi ya kutia katika nyungu. Sasa wewe kazi yako ni kupika tu. Ukishaipika dawa hii, ikishaiva vizuri, isage. Baada ya kuisaga, chukua ule mkaa, nuia. Uwe mkaa umezima mwenyewe, sikukuzima mimi wala hakuna aliyekuzima. Basi nataka mtu huyu atakapokula chakula hichi, atakapokula dawa hii, popote pale nitakapoiweka, basi mtu huyu akawe mpole na akazime mwenyewe pasina mtu yoyote kumzima. Kuanzia leo hii mkono wangu umetumika hapa. Na akawe mpole na mnyenyekevu kama alivyo mtoto yule, awe muoga wa kuchapwa kama mtoto yule. Kwa hiyo utamtilia ule mkaa, utatia mkaa katika ile dawa, utanyunyiza. Ndugu yangu, ifunge hii dawa, mwekee kwenye chakula mzee au mwanamama. Wewe unayemtaka mchumba anakusumbua, mwekee dawa hii, utanishukuru. Kwa hiyo sina mengi ya kusema ndugu yangu, kama uko hauja subscribe channel hii, na kuomba kwa heshima uendelee kunipa support, Walau niendelee kuwagawia kile ninachoamka nacho kila asubuhi, kila walimu wanachonigawia basi na ninyi niwape inshallah. Kama kuna yeyote hajaelewa somo hili, basi inshallah mnaweza mkanipigia simu. E bwana, mimi ni mtu mwingine tofauti, simu zote nazipokea, labda ukute nikiwa nafanya shughuli kama hii, labda kuchukua klipu hii ndio nitashindwa kupokea simu, kwa sababu nitachanganya mazungumzo, watu wana shughuli zao nyingi. Nisiwapotezee muda. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lifanyieni kazi, mniletee majibu inshallah. Namba nitawapa pia, msijali.